Ni kuelezea mambo yanayohusiana na akida, vile vile pia mambo yanayohusiana na utume na hasa utume wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile pia ameelezea dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dalili za umoja, kwa maana za upeke, kwamba Mwenyezi Mungu ni peke yake, na vile vile pia masuala ya kwamba Allah ni peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuumba wanadamu na mimea na vile vile pia vyakula na vile vile pia baki ya mambo mengineyo. Na vile vile pia katika sura hii imeelezea mambo ya kiyama na hali zake kiyama, lakini mwanzo kabisa imeelezea sura hii tukufu kwa kutaja kisa cha sahaba huyu aliyekuwa kipofu Abdullahi bin Ummi Maktum. Abdullahi bin Ummi Maktum ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akimtaka Mtume amfundishe yeye Abdullah kile ambacho amefundishwa Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati alipokuja kwa hali hiyo, huyu sahaba alikuwa ni kipofu, huyo hakujua kama Mtume anashughulika na watu wengine kama hivi, kama Mtume anashughulika na watu kuzungumza nao, yeye kwa vile ni kipofu, ile hali hakujua, ikawa bado anamwambia Mtume, alimni mimma allamaka Allah. Na Mtume alikuwa na Makuraishi pale, mabwiji wa Kikuraishi azungumza nao. Kwa Mtume ile hali kama hakuifurahia kwamba yeye kakaa na mabwana wa Kikuraishi azungumza nao, alafu yule sahaba aja amkera Mtume, ile hali kama Mtume hakuipenda, kwa ikawa Mtume anampuuza, hampatilizi. Ila akisema ya Rasulullah, alimni mimma allamaka Allah, Mtume ampotezea. Kwa ikafikia ile hali mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha baadhi ya aya kumzindua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hawa ambao waona kwamba wewe wako kipaumbele na Mtume alikuwa anawalingania kuona kwamba wakisilimu wale kwa vile ni magwiji mawiji bali wafuasi wao na vizazi vyao vitasapoti Uislamu. Walikuwa ni kwa Mtume, lakini Mungu huyu mmoja muda huwa ndiye ishara ya kunyooka, ndio wa kumwangalia. Tutaelewana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abasa wa tawalla, amekunja uso Mtume wa Mwenyezi Mungu na amepanyongo. Abasa ay kalaha wajha, alikunja Mtume. Kalaha wajha, alikunja Mtume uso wake. Watawalla, na akapanyongo. Ay arada, akapanyongo. Alipanyongo kwa sababu gani? Liajili an jaahu Al-a'ma, kwa ajili ya kumjia yeye kipofu. Liajli an jaahu al-a'ma, kwa ajili ya kumjia yeye kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum, Abdullah bin Ummi Maktum. Faqata'ahu, akamkata yeye, amma wa huwa mashghulun bihi, na aliyakuwa na kile ambacho mtume anashughulika nacho, mimman yarju islamahu, katika wale ambao mtume sallallahu alaihi wasallam anatarajia kusilimu kwao. Mtume anatarajia kwamba wataslimu, min ashrafi Quraish, katika mabwana wa Kikuraishi, alladhi, ambao huwa yeye mtume harisun ala islamihim, ni mwenye kupupia juu ya kusilimu kwao. Mtume afanya juhudi ili wasilimu wale, lakini walam yadiri al-a'ma, yule kipofu hakujua. Walam yadiri al-a'ma, na wala hakujua yule Abdullah, yule kipofu, annahu, kwamba yeye mtume mashghulun bidhalika, ni mwenye kushughulika. Kwa hiyo yule Abdullah fanadahu, akamwita nani? Akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambiaje? Allimni mimma allamaka Allah, nifundishe ya Rasulullah kile ambacho umefundishwa na Mwenyezi Mungu. Basi Shekhe asema fansarafa nabii sallallahu alaihi wasallam, akaondoka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam ila baiti, akaenda wapi? Ndani mwake, nyumba yake alikuwa mshikamana msikiti, akaingia ndani, akaondoka pale. Kwa hiyo faukiba fi dhalika, akalaumiwa na Mwenyezi Mungu katika hilo, bima nazala fi hadhihi sura, kwa yale ambayo yameteremka katika sura. Mungu baada ya kumteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam aya hizi, fakana baada dhalika yaqulu lahu, alikuwa baada ya lawama za Mtume, alikuwa mara kwa mara Mtume akimwona Abdullahi bin Umm Maktum husema, idha jaa, anapokuja Abdullah, husemaje Mtume? Marhaban biman atabani fihi rabbi, karibu karibu yule ambaye Mola wangu amenilaumu kwa sababu yake, karibu kwa mwenyewe ndo anamuita kumkaribisha, marhaban biman atabani fihi rabbi wayabsutu lahu ridaa, kwa heshima kabisa anamkunjulia kashida yake. Alionekana ni mtu mpuzi mpuzi tu hivi, lakini kumbe kwa Allah ana thamani. Kwa baada ya kuzuiliwa Mtume ikawa kwa maana hii pia, pamoja na kwamba aambiwa Mtume pia atapewa funzo kwamba usimdharau mtu usiyomjua, hata unamjua pia hujui kwa Mungu ana daraja gani, hujui kwa Mungu daraja gani, ukamwona ni mpuuzi, kumbe ana daraja kwa Mungu subhanahu wa ta'ala. Na hii hali tunayosema haikuwepo kwa Mtume, kwa sababu Mtume tabia zake ni njema, eh? Tabia zake ni njema na wala hajamdharau mtu. Ni Allah mwenyewe ameliweka kufunza umati kwa wanadamu wa sasa, kwa wanadamu wa sasa, si kwa mtume, kimwondoa mtume, kwa wanadamu wa sasa asilimia fulani wana kawaida ya kudharau watu wasiowajua, na saa nyingine wanaowajua katika watu wao pia. Aweza kujiona saa nyingine ni mtu wake tu, mzazi wake, aweza kujiona yeye ana daraja kubwa kikazi, ana cheo kikubwa, Na daraja ya juu, meneja, mkurugenzi, sijui ndio bosi mwenyewe. Basi akiona mtu kaingia ofisini kwake, mtu ambaye ng'arung'aru hivi, hampatilizi, apatiliza yule mtu ambaye kalata mwenzie. Hiyo pia akiona mtu kapiga salamu aleikum, kapiga kijishuka cha kukunja kunja, eh, amdharau kabisa. Lakini wakati mwingine yule anamdharau akipiga simu kwa bosi wake, bwana, ameingia ofisini lakini anadharauliwa. Yule akikemewa, mzee, ungezungumza kidogo vizuri tu bwana, mpaka upige huko juu. Ona sasa lishamgeukia lile. Mwanzo alimdharau bwana, lakini baadaye yule amjui nani kaingia ofisini kwake au kwake sijui nani. Baada ya kumpuuza yule bwana, kumbe sana, akapiga simu kwa bosi wake, bwana, niko ofisini hapa, lakini hivi na hivi na hivi. Yule bosi akipiga simu akimgopesha, anasema sasa mzee, si ungesema tu bwana, alikuja kukopesha, ungeniambia tu kama nishike kwa juu. Bwana, sasa hivyo ilivyo. Eh? Kwa hiyo usimdharau popote ulipo, kwa cheo chako chochote, usimdharau mtu ambaye humjui, na hata unamjua pia usimdharau. Hujui kwa Mungu ana daraja gani, au kati ya jamii ana daraja gani, au penginepo kaletwa kuchunguze wewe kwamba una tabia gani, lakini mwenyewe hujui, lazima umakini. Na kuna wengine pia wazazi wao ishatokea mara nyingi tu, mzazi atoka kijijini yuko ng'arung'aru, kwa maana yuko ovyo ovyo, eh? Aingia ofisini auliza, hapa jamani, na mwanangu yuko mtu fulani yupo? Eh, yupo, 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 mwiteni. Basi yule bwana akija akishamwona mzazi wake, akishamwona mtu wake yuko hali ambayo ng'arung'aru, apotezea, yaani aone kama aona kinyaha yule baba yake, aona kama kinyaha fulani. Hiyo pia ipo, eh? Eh, mzee ajua. Sasa mzee mwingine ni anakuondoka anakuachia wewe na yote yako, alafu baadaye utaona. Kwa zote ni hali ambazo zinatakiwa wanadamu kuzinduka nazo, kwamba mtu kutodharau mtu anayemjua na vile vile pia mtu asiyemjua. Elewana. Abasa watawalla, amekunja uso Mtume wa Mwenyezi Mungu na amepanyongo. Aikalaha Nabiyu sallallahu alayhi wasallam wajahu, alikunja Mtume uso wake, watawalla na akapanyongo, ay arada, alipanyongo le liajli an jaa al-a'ma, kwa ajili ya kumjia yeye kipofu. Na nani? Abdullah ibn Ummi Maktum, ni Abdullah ibn Maktum. Qata'ahu faqata'ahu amma huwa mashghulun bihi, kata yale ambayo ni mwenye kushughulika nayo, mimman yarju islama, kwa wale ambao wanatarajia mtume alikuwa Muslimu, min ashrafi Quraish, katika mabwana wa Kiquraish. Bwana huyu asema ata Abdullah bin Shuraih, jina lake Abdullah ibn Umm Maktum ni Abdullah bin Shuraih bin Maliki bin Rabia al-Fihri. Huyu ni katika Bani Amir bin Luai, lakini alikuwa maarufu, ishtahara bi ummi abihi Ummi Maktum, alikuwa maarufu, alitangaa kwa jina la baba wa mama yake. Huyu baba yake ndo akiitwa Maktum.
Huyu mama yake kaitaje? Maktum. Maktum ndio ilikuwa maarufu, ndio kaitwa Abdullah bin Umm Maktum, lakini Maktum ni jina la mama yake huyu Abdullah bin Shuraih. Mama yake alikuwa akiitwa Atika bintu Amir al-Makhzumi. Mama yake wa Abdullah alikuwa akiitwa Atika bintu Amir al-Makhzumi. Huyu Abdullahi bin Umm Maktum aslama qadima bi Makka, ndo katika masahaba waliosilimu mwanzo mwanzo katika mji wa Makka. Na huyu Abdullah bin Umm Maktum wa kana ibnu khalati Khadija binti Khuwailid, yule mke wake wa kwanza Mtume Bi Khadija, huyu Abdullah ni wana mama, mama mkubwa na mama mdogo. Mama yake Abdullah na mama yake Khadija ni tumbo moja, umeelewana? Na Mtume alikuwa mara kwa mara anapoondoka kwenye vita humwacha Abdullah kama kiongozi katika mji wa Madina. Mtume alikuwa Madina, na huyu alikufa shahidi katika vita vya Al-Qadisiyya. Asema Anas bin Malik, nilimuona Abdullah siku ya vita hivyo akiwa amevaa nguo zake za vita, akiwa ameshika bendera nyeusi. Abasa wa tawalla, amekunja uso Mtume wa Mwenyezi Mungu na amepanyonga. Anjaahu al-a'ma, kwa vile kumjilia yeye kipofu. Wa huwa Abdullah bin Umm Maktum. Alikata mazungumzo yake aliyakuwa mtume wangu wa mashughulun bihi, akishughulika mimman yarju islama, kwa wale ambao mtume alikitarajia kwamba wataslimu, min ashrafi Quraish, katika mabwana wa Quraish, alladhi ambao huwa yeye mtume harisun ala islamihi, ni mwenye kukupia juu ya kuslimu kwao. Walam yadri al-a'ma, wala hakujua mtu kipofu, annahu mashghulun bidhalika, kwamba mtume ni mwenye kushughulika na hilo. Fanadahu, basi akamwita, alimni mimma allamaka Allah, nijuze mtume kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujuza. Fansarafa nabii sallallahu alayhi wasallam, basi akaondoka mtume sallallahu alayhi wasallam, akaondoka ila baitihi, kwenda nyumbani mwake. Kwa hiyo fautiba fi dhalika, akalaumiwa kwa hilo, bima nazala fi hadhihi sura, kwa yale yaliyoshuka katika sura. Fakana baada dhalika yaqulu lahu idha jaa, akawa mtume baada ya hapo kumwambia Abdullah anapokuja, marhaban biman atabani fi rabbi, karibu karibu ya ambaye Allah alinilaumu kwa sababu yake yeye, wayabsutu lahu yadahu, na anakunjia yake. Wama yudrika, ni lipi linalokujuza, ni lipi lililokujuza wewe? Wama yuallimuka, ni lipi lilokujuza wewe? La'allahu yazakka, huenda yeye akatoharika na dhambi. Wama yudrika la'allahu yazakka, ambiwa Mtume, ni lipi lilokujuza wewe, huenda yeye akajitoharisha na dhambi. Umejuaje kwamba ataamini au hataamini? Je, kama Amekuja ili ajitakase na madhambi. Wama yudrika, lipi lokujuza wewe, umejuaje kwamba huwa hawezi kujitoharisha na dhambi? Wama yudrika wama yuallimuka la'allahu yazakka, ni lipi lokujuza wewe, huenda yeye akajitoharisha na dhambi. Sema fihi idghamu tai fil asli za kabla zee kuna nini hapo? Kuna tena. Kwa hiyo imetiwa katika hiyo zee, ndio na zee na shaka. Ai wama yudrika la'allahu yatatahhar, lipi lokujuza huenda yeye akajitoharisha mina dhunub, na dhambi, bima yasmau minka, kwa yale ambayo atasikia kwako Mtume. Eh? Kwa maana huyu kaja, umejuaje kama yeye atakuwa safi? Ni kwamba kaja lengo asikie yale ambayo utamwambia ili atubu kwa Mwenyezi Mungu, afanye amali njema, ajitoharishe na dhambi, ajisafishe, Muislamu safi. Tumeona sio? Ai wama yudrika la'allahu yazakka, ni lipi lilokujuza wewe, huenda yeye akajitoharisha na dhambi. Ai yatataharu min adhunub, huenda yeye akajitoharisha na dhambi, bima yasmau minka, kwa yale ambayo atayasikia kwako. Naelewana? Mm. Sahaba ni yule ambaye alimkuta Mtume katika zama zake na akamwona leo, aliona mara moja, lakini kamwona ana kwa ana, na wale ndio wanafunzi wake, kwa sababu mara
Wale watu wote ambao
ni ambao wakumuona, kama hakumuona sahaba, hata kama mara moja yule ni sahaba, alikuwa katika zama za Mtume na akamuona, hata kama hata kama alisikia maneno tu hakuzungumza, lakini amuona.
Sahaba kipofu ambao alikuwa
Baada ya Allah kumlaumu Mtume, kabidi wafuate Quraishi, kabidi waondoke. Yaani Mtume yeye aliona kwamba hawa maamuni wa Kikuraishi watakaposilimu hawa, sababu ndio wenye sauti katika ule mji, watu wengi wanafanyaje? Kwa hiyo nayo siku ile kawakuta Quraishi wanamsikiza kutumii saba za watu. Sasa alafu pia jingine, Mtume huyo mwana baada ya yule Muttalib kuja pale kutufu, Mtume katika mawazo yake akaona hawa Makuraishi hawa wataona nini ni watu mafakiri, ona hilo kwa vile katika mwanake Mtume wataona watu Nabiullahi Nuhu alayhi salam walikuja watu wakapana kufuata fukuza hapa ambayo kwa siku ya ufuasi wake nyonge nyonge uondoke. Nuhu akasema siwezi kuwafukuza hawa. Sasa Mtume naye pia Mungu aligundua kwamba hawa wanaona dunia waongo hawa na ung'ao wao wa kweli, wanao ndio kweli. Mm. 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 Ah, Anaita Allah Rasul kujua ghaibu, anajua ghaibu ni Mungu peke yake. Sasa maana maneno hayo nini? Mtume hujui mambo ya ghaibu, kila atakachokufanya miaka. Sasa huyu kwa nini umemhukumia kupatilizi? Tuelewana sio kwamba swala masuala ya ghaibu Illa man irtada rasul, kwa maana Mungu mwenyewe akiamua amjuze mtume jambo hata kama la ghaibi atamjuza, lakini hili bado sijakwambia, mbona umhukumia huko kumpatilizi? Elewana? Elewana sio? Wama yudrika la'allahu yazakka, ilipi ndo kujuza wewe, huenda yeye akaidhika ni anina akatoharika na dhambi, au yadhakkaru, au akaidhika. Sema fi idghamu ta fil asli fi dhal ay yatta. Kwa hiyo tunajua kwamba masala tena dali masala shaura kwa masiwa ndio maana yake, kwa maana ameteremsha, kwa maana kubanatia hapo au yadhakaru, au akaidhika, fatanfa'u dhikra, ukamfaa yeye kule kuandika, au yakamfaa yeye mawaidha, au yadhakaru, au akaidhika, ay au yataidhu, au akaidhika, fatanfa'u dhikra, yakamfaa yeye mauidha, ay al'idhatu almasmu'atu minka, yakamfanyia yakamfaa yapi mawaidha aliyosikia kwako, yakamfaa yeye al'idhatu almasmu'atu minka, mawaidha aliyosikia kwako. Sema fi qiraati binasbi tanfa wama yudri au yadhakkar fatanfa'u, fatanfa'u dhikra, yakamfaa yeye mawaidha. Fa amma man istaghna, ama mwenye kutoshelezeka na imani, au man istaghna bil mali, mwenye kutoshelezeka na mali, kwa maana wale matajiri elewana, akusudani matajiri ambao Mtume ndio anawakopia kwa wasilimu. Ama man istaghna bil mali, ama mwenye kutoshelezeka kwa imani, kwa maana ametoshelezeka na mali akaacha nini? Imani. Fa anta lahu tasadda, basi wewe yeye ndiyo unamwelekea. Aitukibi watataaraf, unamwelekea na unamwonyesha nini? Wama alaika alla yazakka, na wala sio vibaya juu yako yeye kutotoharika. Kwa maana hawa mabwana wa Quraish wasilimu wasisilimu wala hawana madhara kuliko huyu ambaye huyu tayari imani yako imebaki. Lakini hawa ambao wanaangalia macho sana hawa hawana chochote, kuja kudanganya. Wama alaika alla yazakka, na wala hapana ubaya juu lako yeye kutojitoharisha, ay alla yu'minu, kutoamini. Umeelewana? Imepokewa kwamba ma abasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baada dhalika fi wajhihi faqirin qat, baada ya hapo Mtume hakupuuza, hakukunjia uso wa fakiri kabisa mpaka. Umeelewana? Asema sababu ya kushuka aya hizo, imepokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kushughulika na masanadiku Quraish. Sanadiku ni wale watu wenye majina, watu mamwenyi katika mji, akiwalingania wao katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anatamani kwamba wao wasilimu.
Basi mara akaja wakati Mtume katika hali ile, akaja huyu bwana kipofu Abdullah bin Umm Maktum akamwambia Mtume, ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah. Akarudia mara nyingi tu, na hali ya kuwa hajui kwamba Mtume ni mwenye kushughulika na hawa makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo lile likamtia huzuni, akakata maneno yake, yani alichukia kukata maneno kumwelekea nani, kuzungumza na Abdullah, akampa nyongo Mtume. Kwa hiyo Mtume katika nafsi yake alisema kwamba sije hawa Makuraishi wakasema kwamba mbona wafuasi wake ni watu wanyonge na watumwa. Kwa sababu hiyo akakunja uso wake akawaelekea wale watu ambao ni mabwana wa Quraish. Kero ilipozidi ndipo walipoona asimame, akaingia wapi? Nyumbani. Tunaona hmm? Na huyu Abdullah bin Umm Maktum, hebu angalia, baada ya hapo, baada ya mambo hayo kukiri Uislamu wake katika Uislamu, Abdullah bin Maktum huyu huyu ndiye ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoa ruhusa ya mtu kuswali nyumbani kwake muda wa kuwa ni mwanamume, ila aswali msikitini jamaa. Yeye Abdullah kwa hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu asema kwamba alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kipofu ambaye ni nani? Abdullah. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye, ya Rasulullah, mimi sina mtu wa kuniongoza kuja msikitini, sina mtu wa kuniongoza kuja msikitini na mimi ni kipofu. Mtume akamwambia, swali nyumbani, kama huna mtu wa kuongoza mpaka hapa, swali nyumbani. Yule bwana alipokuwa arudi enda zake, ageuka katika zake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, wewe njoo. Akamwambia hapo anapoishi wasikia adhana, adhana wasikia? Maana zamani kwa hakuna maspika, kwamba mtu akiadhini kwenye mnara au kwenye kichukuu au juu karibu ya msikiti hapa mahali ambapo kujuu kidogo, wasikia? Abdullah akasema ndio nasikia. Akamwambia faaji, njoo usome msikitini. Akamwambia njoo usome msikitini jamaa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akazidi kuwahamasisha maswahaba zake na Waislamu kwa jumla, akawaambia salatu jamaa afdal min salati lfard bi 27 daraja, swala ya jamaa thawabu zake na daraja zake ni bora zaidi kuliko mtu anayeswali peke yake kwa daraja 20. Swali peke yako swala itasihi, lakini haina ubora kama ubora wa anayeswali jamaa. Imamu na maamuma. Na msikitini daraja yake ni zaidi, daraja yake ni zaidi. Itakusaidia jamaa, utapata malipo jamaa, si kama unaoswali msikitini. Naelewana? Amma man istaghna, ama mwenye kutoshelezeka na imani, kwa maana mwenye kutoshelezeka na mali akaacha imani, Ambao ni watu wale makafiri ambao Mtume alikuwa amewatolea mate. Amma man istaghna, ama wale ambao wametoshelezeka kwa mali wakaacha iman, fa anta lahu tasadda, basi wewe unamwelekea, tuqbil wa tataarraf. Wama alaika alla yazakka, na wala hapana ubaya juu lako yeye kutokujitoharisha, ay alla yu'min, kutoamini. Wa amma man jaaka yasaa, na ama mwenye kukujilia hali ya kuwa anafanya haraka, maana haraka haraka anakuja atakajinda nini? Maana wale Makuraishi walikuja, lakini sio kama kuja kwao wameamini, kuja kwao wengi waanza kuambia kwanza, lakini walipokuja na tena nakwambia nifundishe kwamba uwe na haraka ya kuja kwako na pia ana haraka ya nini? Wa amma man jaaka yasaa, na ama mwenye kukujilia hali ya kuwa anafanya haraka, sema halu min faili jaa, amekuja kwa hali gani? Anafanya haraka, ambayo jaa si ndio faili wake waliokuja. Tumeelewana? Kwa hali hii ni hali ya faili wa jaa. Wa amma ambaye nani? Ni Abdullah. Tumeelewana? Wa amma man jaaka yasaa, na ama mwenye kukujilia wewe hali ya kuwa anafanya haraka, sema halu min faili jaa, sema ni hali katika faili wa jaa, kwamba amekuja hali ya kuwa anafanya haraka. Umeelewana? Wa huwa yakhsha Allah, na hali ya kuwa ni hali nyingine moja, amekuja hali ya kuwa ameogopa Mungu. Sasa amekuja na kiburi, amekuja hali ya kuwa ameogopa Mungu, hali nyingine. Wa huwa yakhsha, na hali ya kuwa anaogopa Mwenyezi Mungu. Wa huwa yakhsha Allah, sema halu min fa'il yasa, amma yasa, faili wake ni Abdullah aliyekuja nayo kuja kuogopa Mungu, ile haraka yake ni ya kumwogopa Mungu. Wa amma man jaaka yasaa, na ama mwenye kukujilia wewe hali ya kuwa anafanya haraka, wa huwa yakhsha, na hali ya kuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu, wa huwa al-a'ma, na ni kipofu. Fa anta anhu talaha, basi wewe kwake yeye wajitia shughuli. Wa huwa asema fa anta anhu talaha, basi wewe kwake yeye wajitia shughuli. Asema fihi udhifa taul ukhra fil asl, kuna tezi ilikuwa mbili, moja imefanyaje? Ndio katika hiyo talaha. Tuelewana sio? Ay fa anta anhu tatashaghalu, unajitia shughuli. Tumeelewana? Wa amma man jaaka yasaa, na kama mwenye kujilia hali ya kuwa anafanya haraka, wa huwa yakhsha, na hali ya kuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu, fa anta anhu talaha, basi wewe kwake yeye wajitia shughuli. Waruya annahu sallallahu alaihi wasallam ma abasa ba'da dhalika fi wajhi faqir qat, pokewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo hakukunja katika uso wa mtu fakiri kabisa, kwa maana hakumdharau tena mtu fakiri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mawaidha ya Mwenyezi Mungu ilikuwa anahimiza umati wake na masahaba zake kwa jumla juu ya kukirimu watu ambao wajui na kukirimu watu ambao wajui. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake kwamba msiwakalifishe wageni, mtu mgeni akija msimkalifishe na kumfanyia bughudha. Fa innahu man abghadha dhaifa, kwa sababu mtu mwenye kumbughudhi mgeni, Faqad abghadha Allah, hakika amembughudhi. Waman abghadha Allah, na mtu mwenye kumbughudhi Mungu, abghadahu Allah, atabughudhiwa na Mungu. Ukiwa na mgeni ujitahidi usimkere mgeni wako ila kwa jambo ambalo liko nje ya uwezo wako. Na kitaka kuondoka, muombe msamaha, inshallah kuna jambo sasa ya mwanadamu na takiwa takrima ya Uislamu ni hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la khaira fi man la yudhif, hakuna kheri kwa mtu ambaye hana kawaida ya kukaribisha wageni. Sawa, mtu na kukwenda nyumbani njoo hapa leo, sio wamkaribishe siza njoo yako nani. Kwa kukaribisha mgeni pia kuna thamani yake. Haina lazima kwamba mgeni lazima atoke nchi za mbali, hata mji mmoja tu kwako nyumbani, si mgeni wako, karibishe. Mtume katika kulihimiza hilo, siku moja alipita kwa mtu mmoja ana ngamia wengi na pia ana ng'ombe wengi. Pita kuzungumza, ya Rasulullah, wale bwana anajua kama Mtume kuzungumza. Baada ya hapo Mtume hapa anapita bwana, haya bwana, karibu. Huyo akaenda zake, hakufanya jambo bali ya kuka Mtume wa nyumbani haya. Alipoendelea akapita kwa mwanamke mmoja ambaye ana vijinyama vichache vichache, akamwambia Mtume, kwangu leo anabaki masahaba, kwangu leo bwana ni Mungu amekuleta hapa, kutuondoka, ngoja nikuchinjie kikumbi hichi kinyama hichi nikuchomee ule. Hapo akashangaa, mtu alikuwa na miji ng'ombe chungu mzima afanye hivyo, huyu mama afanye hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, undhuru ilaihima, angalieni hali za watu wawili hawa. Undhuru ilaihima, angalieni hali za watu wawili hawa. Innama hadhihi al-akhlaq biyadillah, tabia inatoka kwa nani? Kwa Mungu ndiye anatengeza tabia. Innama hadhihi al-akhlaq biyadillah, faman shaa, anayetaka yamnaahu khuluqan hasana, atakaye Mungu anampa tabia njema, basi akaifanya tabia njema. Kwa sasa hivi nasemaje? Kutoa ni moyo, usiambe ni tabia. Itakuwa mtu ana kitu lakini ikawa hana moyo, kuliko yule ambaye hana kitu ikawa ana nini? Ana moyo. Kawaida. Mfano wa hilo kwamba kukaribisha ni kwema, si kwa mtume peke yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mitume ya nyuma pia walikuwa na tabia hiyo. Eh? Miongoni mwa hao Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam. Nabiullahi Ibrahimu alayhi salam anapotaka kula, angalia utakueleza Nabiullahi, si waiga wewe Ibrahim kwamba watoka wasema wana amewachia Mungu eh? Ibrahimu alikuwa akitaka kula anatoka umbali wa maili 1 au maili 2, anatafuta mtu aje naye. Mfano pale kiasi cha maili 1 au 2, atafuta mtu akuja kula nao. Kwa kawaida yake ilikuwa anaokula nao hawapungui watu 10 kwenda mbele, hawapungui chakula chake watu wanataka watu kama hao. Mwenzangu mimi wafuturu ndani kabisa, wafunga mlango, wafunga mlango kabisa, kombea pia, kwa sababu na vijana wa mzungu wanakomea mlango kabisa. Lakini zamani watu walikuwa na imani, bado zamani ilikuwa mtu anakaa kifamilia familia, Jenga hapo, jenga hapo, kwa yule kule mke wake atapika muhogo na kunde, yule atapika mahindi, yule atapika nini gari, yule kila alichonacho mtu atamani, na wala watu hawasumbuliani. Siku hizo wasumbuliani kama mafungu moja, kila siku tutamuomba muomba tutakutana bwana, wala wala watu watano ugali kwa baba kwa chakula na kuna kila mmoja kwa wake uko sawa. Sasa vipi Mungu asibariki? Vipi Mungu asilete mvua? Vipi Mungu asibariki? Ilikuwa mtu hakuna mahindi ya hapo juu ya changa hapo, mpaka mvula mwingine mahindi yao leo watu hamna kitu, kwa baraka zimeondoka, kwa baraka zimeondoka. Eh, umeelewana? Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu imani. Aliulizwa nini ya Rasulullah, nini imani? Akasema imani itaamu taam, kulisha kwa chakula. Na utaka kumjua mtu kweli ana moyo msafi, imani yake mwangalia kwenye kula, sio kwake tu, hata katika walima inawezekana hapo plate hapo ile nyama vile nyama akasogeza kwake au akaizungusha ile sahani. Kwa hiyo imani, Mtume asema iko katika chakula na vile vile pia katika kutoa salamu, kwa maana mtu mara kwa mara kila mtu mwenzake amsalimia, sio mtu futufutu futufutu. Muda wa furaha ni mchache kuliko muda wa nini? Hapana. Tena Mtume akazidi kuwaambia masahaba zake, akawaambia kwamba katika mambo yanayoondosha mabalaa, yanayoondosha madhambi, makafara yanayoondosha madhambi na mambo yanayopandisha daraja, itaamu taam, kulisha chakula, wa tayyibu kalam, na maneno mazuri. Ni vitu ambavyo vinapandisha mtu daraja. Eh? Eh. Eh? Wapi? Walikuwa wanajua yote dharau. Unapandisha wanajua yote ni dharau. Analichukua na kula, kweli wanakula. Anas bin Malik radhiyallahu anhu asema, kullu baitin la yadkhuluhu dhayf la tadkhuluhu malaika, kila nyumba ambayo haingii mgeni, basi nyumba hiyo malaika roho. Kwamba nyumba hiyo hata siku moja haina mgeni. Maisha gani haya? Eh? Hawambani hawapo hata hapa pangine, ngoja leo nitafutie kadha kule, ngoja leo nitakuja huku, pia hawaingii nyumbani kwake. Ah, nyumba hiyo hata malaika na Tumeelewana sisi? Yaani anatakiwa katika mambo makubwa ni kukirimu. Uislamu una takirima, na tukaona watu wa pwani walisifika na takirima, kwa sababu Uislamu ulifika mwanzo uliwajenga katika hali hizo. Kwa hiyo Uislamu ni takirima. Muislamu anatakiwa uwe tayari wewe kitu ukose umpe mwenzako. Umeelewana? Kwani hiyo hapa nyingi na mwenzako kaja kuomba hana futari, anachukua hii na niachie kidogo, Mungu naye atanipa. Na kweli Mungu anakupa. Kuna tabia ya kutoa, Mungu anakupa. Kama huna tabia ya kutoa, Mungu hakupi. Zote nasema chukua mfano tu, wewe kutoka chukua 1,000, tafuta mtu amuona na shida, watoto mpe 1,000.
Basi jua halichi utapata zaidi ya 1,000. Kwamba Uislamu alifanya anayetoa kuwazidishia, anayeminya Mungu anamiminia. Kuelekea tutoe. Wa amma man jaaka yasaa, na ama mwenye kukujilia wewe hali ya kuwa anafanya haraka, wa huwa yakhsha Allah, na hali ya kuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu. Asema ni halu min fa'il yasa, ni hali ya fa'il yasa. Sema kwamba hali ni neno linalokuja kwa ajili ya kubainisha hali ya fa'il au mafuulu bihi wakati wa tendo. Jitu ila almadrasati labisa kuja madrasa hali ya kuvaa shuka kulu au mashia kwa nguo. Kwa ni hali inayobainisha fa'il na mafuulu bihi kwa. Sasa hii asema ni hali ya faili yaliyo katika fiili ya saa, ambaye nani? Fahuwa al-a'ma, kipofu. Fa anta anhu talaha, basi wewe kwake wajitia shughuli. Kalla ay la tafal mithla dhalika, usifanye mfano huo. Au shekhe kwa kumheshimu Mtume sema kalla la nafalu mithla dhalika, tusifanye sisi mfano huo. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Innaha tadhkira, hakika sura hii ni waafu. Innaha ay sura, hakika sura hii, au innaha awil ayati, au aya hizi ambazo tumesoma hizi, tadhkira ni waafu. Umeelewana? Idhatun lilkhalqi, idhatun lilkhalqi, mawaidha kwa viumbe. Kwa hiyo faman shaa atakaye kukumbuka. Mungu asema faman shaa falyu'min faman shaa falyakfur. Kwa faman shaa dhakara, atakaye hukumbuka, ay afidha dhalika, analihifadhi hilo, fattaadha bihi, kisha akaoneka nalo. Umeelewana? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bisharri nas, tumeambia baadhi ya masahaba, je, nikupeni habari mwovu mno katika watu? Sahaba akamwambia tabia ya Rasulullah, asema rajulun yusalu biwajhi llah wala yuti, mtu ambaye anaomba kwa dhati ya Allah jambo la Mungu au mtu ana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wala hatoi, anacho lakini hatoi. Mtu huyu katika watu ni mbaya. Mtu huyu katika watu ni mtu mbaya, kitu anacho na akitoa wala hapunguzi chochote, naomba kwa ajili ya Allah lakini hatoi. Tumesema mtu huyu si mtu mzuri. Yaani mtu ambaye uwezo anao, ima kaja mtu au kuna jambo tataka pakacheka, jamani, bali ile imezima mamekabali nyumbani, au mtu ana njaa kabisa, akuomba kwa Allah kwa ajili ya Allah msaidie, si kwa ajili ya kwenda katika mambo ya puuzi, msaidie. Anacho kitu lakini hatoi tu mbaya cha kutoa anacho lakini hakutoa kaminya kupitisha kapu ya sadaka ndani ya mifuko na maburungutu, basi kutoa japo 1,000 au 500 pia hauna tabu. Mtu huyo ni mwovu.
Mpe achie Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nia moja Allah ya yaliyo moyoni mwake mwache mwenyewe. Nakopea simpe ngwanja ngwanja, ndo kukopea. Ukimpa ngwanja ngwanja ndo atakukopea. Ukimpa noti hana kazi nayo, ukimpa 500 200 hapo mchezo mkubwa. Lakini Allah ukimpa kwa ajili ya Allah, Allah pia hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikisha. Kama
Moja mimi nakuomba kwa nia safi, sina kinyume na wewe. Mungu atakukinga, atakukinga naye. Na ndio unaona hata watu wanaotoa wengi Mungu anawakinga na mabalaa.
Hata wana Msimbazi humpa hiyo.
Aweka tu yote tu kwa nia ya Mungu, Mungu atakulinda tu. Kalla innaha tadhkira, hapana, sivyo, usifanye hivyo, sio hivyo. Hakika sura hii ni waadh. Faman shaa dhakara, atakaye kuonyeka au atakaye kukumbuka. Umeelewana? Fi suhufin mukarrama, ndio. Kalla innaha tadhkira, hapana, sivyo hivyo, hakika sura hii ni waadh. Faman shaa dhakara, mwenye kutaka huonyeka, kukumbuka. Hafidha dhalika fata'adha bihi, hulihifadhi hilo na akaonyeka nalo. Fi suhufin mukarrama, ipo katika vitabu vitukufu. Inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu. Sema fi suhufi khabaru thani annaha wa ma qablahu fi, ni kama sentensi ilo kabla yake imeingia katikati. Kwa hiyo sema ni khabaru thani. Fi suhufin mukarrama, ipo katika vitabu vyenye kuheshimika. Marfu'atin mutahhara, vilivyo vitukufu vyenye kutoharika. Mukarramatin inda Allahi, vyenye kuheshimika mbele ya Mwenyezi Mungu. Marfu'atin fi samaa, vilivyo vitukufu mbinguni. Mutahhara, vyenye kutoharika. Ay munazahatun an massi shayatin, vimetoharika na kuguswa na shetani. Vitabu vya zamani ilikuwa mashetani husikiza habari huko, wakija huwapa wanadamu, huwapotosha wakati mwingine. Kwa hiyo hapa kinyume cha Qur'an ni moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha hivyo. Kalla innaha tadhkira, hapana, hakika sura hii ni waadh. Faman shaa dhakara, atakaye huaidhika. Fi suhufin mukarrama, katika vitabu vyenye kuheshimika. Marfu'atin mutahhara, vitukufu. Fi samai, mbinguni. Mutahhara, vyenye kutoharishwa. Ay munazahatun an masi shayatin, vimetakasika na kuguswa na mashetani. Biaidi safara, vipo katika mikono ya watukufu. Ay katabatu yasikhunaha, malaika watukufu wana vichukua min allauhil mahfudh, kutoka wapi? Lauhil mahfudh. Kiramin barara, watukufu watenda jema. Au mutiina lillahi taala, wenye kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa humul malaika, nao ni wapi? Ni malaika. Baadhi ya wafasiri wasema kwamba fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara, mpaka kashilia kiramin barara, asema malaika. Manqulatun min allauhil mahfudh, Nachukua kutoka wapi? Katika Lauhil Mahfudh. Baadhi ya wafasiri wasema kwamba Qur'ani al-Karim, Qur'ani tukufu iliteremshwa yote kwa pamoja kutoka Lauhil Mahfudh mpaka katika wingu wa dunia katika usiku wenye cheo, Lailatul Qadri, kwa mara moja. Ama kuja duniani ndio ilikuja kidogodogo kwa kiasi cha matukio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampa nani? Ampa mtume wake kwa miaka mingapi? 23. Na baadhi yao wasema kwamba baada ya Qur'ani kutoka kule mpaka katika wingu wa dunia, Jibrili alijaza Qur'ani hiyo kwa malaika wa mbingu ya dunia, wakaandika wote, ikabakia kile kilichoandikwa hapo katika mbingu ya dunia. Baada ya hapo, fasara Jibrilu yanzilu minha bil ayatin wal ayataini ala nabii alayhi salatu wassalam, ikawa mtume anachukua pale baada alipoandikwa pale anazileta kwa mtume hata stakimala inzalu alquran fi 23 sana, mpaka ikakamilika kushushwa kwa ile Qur'ani katika miaka 23, miaka 10 Maka na ndio miaka 10 na ngapi? Miaka 13 Maka, miaka 10 Madina. Tumeelewana? Kwa hiyo Mtume aelezea miongoni mwa takrima ya kukirimu mgeni au wageni ni mja kuwa ni mwenye kutoa sadaka. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innal abda idha tasaddaqa min tayyibin, mja akitoa kitu ambacho ni kizuri, atoa toa kwamba hichi ngoja nikitoe tu, kitu ambacho ni kitu kizuri, kitu kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakishika kwa mkono wake wa kulia, kisha baada hapo anakikuza. Tukasema kwenye Qur'ani, wayurbi nini? Wayurbi sadaqati, anakuzidishia kile ulichotoa. Siku ya Kiyama hutokikuta kile kile, kitakuwa kimefanyaje? Kimeongezwa. Hakika mtu aweza kutoa sadaka kitu kidogo tu au kijitonge kidogo tu, Mungu atakiongeza kile mpaka siku ya Kiyama akifika anakikuta kitu kile ni kikubwa mfano wa mlima. Ndio Mungu anamfanya kwa kile ukitoa sadaka, Mungu anakuongezea. Kikiwa kidogo, Mungu anakuongezea mpaka siku ya Kiyama ukifika, Mungu sio hichi, hichi chako ndio hichi, Mungu amekuongezea. Fadhila na baraka za kutoa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alihutubia akawaambia watu, ya ayuha nnasu, enyi watu, tubu ila Allah, tubieni kwa Mungu, kabla an tamutu, kabla mjakufa. Miongoni mwa maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba maneno hayo, tubieni kabla mjakufa. Tena vile vile pia wabadiru bil a'mali saliha, nafanyeni haraka kufanya amali njema, kabla an tashtaghilu, kabla hamjashughulishwa na jambo jingine. Maanake hivi sasa umetulia, waweza ukasikiza darsa, waweza ukasali swala ya duha, waweza ukasali tarawihi, waweza ukasali swala ya usiku. Kuna wakati mwingine umefika watakufanya ibada, una mgonjwa hospitali, haya hiyo duha iko tena, Au ile magari au una prika prika, umefiwa wapi, au kuna shughuli utakuwa unafanya ule wakati ambao uko free, fanya ibada haraka haraka, kwa sababu kuna wakati utakuwa huna mishughuliko. Kwa kule kujali muda wako, Mungu akakulipa japo sehemu ya zile shughuli zako katika ule muda ambao ulishughulika. Sijui naeleweka, sijui. Vile vile pia akaambiwa wasilu alladhi bainakum wa baina rabbikum, ungeni kile ambacho kipo kati yenu nyinyi na kati ya Mola wenu. Mtakiunga vipi? Bikathrati dhikrikum lah, kwa wingi wa kumtaja Mungu mara kwa mara. Subhanallah. Kuna mwingine huko maskani apiga story huko abana tasbihi, subhanallah, ya jamaa, umeona wewe? Wewe si mchezo bwana. Hiyo tasbihi ni istiza. Azungusha kabisa huko apiga story, hapana. Pia vile vile muunge lugha tena kati ya Mungu, wa kathrati sadaqati fi sirri wal alaniya, na wingi wa kutoa sadaka kwa siri na wazi. Toa sadaka. Mkifanya hayo yote, Mtume asema tuzaku watunsaru watujibaru, mtaruzukiwa na Mungu atawanusuru na mabalaa, mtanusuriwa na mabalaa. Vile vile pia Mungu atatajirisha. Tuelewana? Yote hayo ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza nayo. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu asema kwamba ayyukum malu warithihi ahabu ilayhi min malihi, ni yupi katika nyinyi ambaye mali ya mrithi wake yapendeza mno kuliko mali yake yeye? Maswahaba ambiwa, ya Rasulullah, ma minna ahadun illa ma lahu ahabu ilayhi, kila mmoja Mtume apenda mali yake hapa, na ndio maana yake mtu achukua mali yake aipeleka benki ahifadhi. Mimi milioni 7 8 hii itakaa tu benki, hichi milioni 2 hivi, vimilioni 2 hivi ndio takuwa nacheza chezea hivi, lakini moja hii aliweka kule ni mali yake. Sasa uichezee ATM ile mali ichukuliwe 300,000, utamuuza mtu huyo? Mtagombana tu. Ni kwamba ipenda mno, ndio mwambia Mtume hakuna ya Rasulullah, kila mmoja sisi apenda mali yake bwana. Mtume amwambia mmeelewa kutokuelewa. Hiyo milioni yako 7 ile kwenye akaunti, hiyo milioni yako 7 kwenye akaunti. Asema Mtume fa inna malahu, mali yake mtu maqaddama, ile ambayo tayari ameitumia. Wa mala warithihi ma akhara, ile mali iliyo kwenye akaunti ni mali ya mrithi wako, si yako ile. Leo ukiondoka iko si yako. Na sisi wenyewe tujifunga kamba wenyewe, tulijua lakini hatulijui, lakini tulijua. Tulijua vipi? Nimepata kijiwanja kule kando bwana, ngoja nijenge angalau nikifa wanangu nawaachia. Wewe mwenyewe sasa mwenyewe uko hai, angalau nikifa wanangu nawaachia kinyumba. Wewe mwenyewe lakini kumbe ile si yako. Maana sije nikaondoka sina kijumba nikajisema bure. Wewe mwenyewe wasema kwa ni kwamba ile si mali yako kweli, ile mali ya mrithi wako, na ndio unayopenda. Maana ile utaijenga, utaipiga chako si matu gani, marangi, mavitu gani, utaipamba huko juu kama basi, lakini si yako. Umeelewana? Lakini unaipenda kwamba ni yako. Kwa hiyo Mtume anahimiza kwamba Allah akikuruzuku chochote, toa sadaka. Na wale ambao hawapendi kutoa, saa nyingine yanawarudia wenyewe athari zake. Mtu yeye mwenyewe hakusema kwamba kitu fulani mimi nakiweka wakfu, Mwenyewe uko hai ili uangalie mienendo ikaje. Hichi kitu fulani wewe utasikia ukisimamie, shughulikia kheri fulani na kheri fulani, au kisima hichi au shamba hili, mimi shamba hili naliweka wakfu kwa ajili ya mambo ya Mungu tu, si wako watu kama shamba yao, shamba fulani mtarithi, lakini hili msiliguse. Mwingine asema hili la maulidi mpaka maulidi, ili la kulipia msikiti, ile nini. Sasa lile takiwa mwenyewe uko hai ulianzishe. Sasa wale utakaoachia watalifuatilia kwa siku nyingi, lakini ushakufa ndio waanze ratiba ile. Kwa wao hiyo ratiba inakuwa haipo, kwamba ushakufa ndio ziada shamba basi alianzeje. Asilimia chache, wengi hawafuati hivyo. Lakini kama mwenyewe upo anaona ni shughuli yako, waone kwamba mmevuna mavuno labda mmekodi au nini, umepata milioni 10, ndio ni tano hizi, tafuteni sehemu mjenge vyumba vya madrasa, tafuteni sehemu wanakuona ile hali unakwenda nao, ni wepesi kupata athari kuliko ushaondoka ndio waagizia wao, ile inakuwa nzito. Ile yule ambaye Mungu mwenyewe kamuongoza, yule ambaye Mungu kamuongoza atafuata vile vile, lakini wale ambao Mungu hajaongoza, sema wale brother pale Odinga aliposema siku ile ulimwona alikuwa anatetemeka, yule homa alikuwa ni maradhi amemzidi yeye, alikuwa anasema maradhi amemzidi tu, tuuzeni tugawane tu bwana. Hatimaye wote wale kwa kukeuka ile jambo la mzee wao wanakuwa hawana kitu, na wewe kule ambako utarajia kipelekwe kitu hakipelekwi. Ndio kawaida hiyo. Kwa takiwa kheri ziwe zinaanza mwenyewe zianzishe. Tumeelewana? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba wake kwamba je, nikufahamisheni juu ya milango ya kheri? Masahaba akamwambia tuambie Mtume. Mtume akasema asaumu junna, funga ni ngome ya kumhifadhi mtu na maasi. Ima funga ya fardhi, ima funga ya sunna, inamlegeza mtu. Kwa maana wewe umefunga, huwezi kuwaza mambo ya kipuuzi, hiyo akili haipo. Kwa hiyo ni saumu ya fardhi, iwe ni saumu ya sunna, inamhifadhi mtu. Na ndio kuona hata hivi sasa pia watu wengi walevi, wenye nini, wote wamepungua, sababu ile saumu yenyewe yamnyong'onyeza, utafikiria, utapanga fikira kwenda riba wapi. Vile vile pia wasadakatu tutfiul khatia, na sadaka inazima makosa, kama yutfiul ma'u annar, kama inavyozima makosa, ni kama inavyozima maji kuzima moto. Kwa sadaka inazima mambo mengi. Imepokewa na Abi Hurairah radhiallahu anhu asema kwamba kuna bwana, asema Mtume, aeleza Mtume Abu Hurairah akapokea kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kuna bwana mmoja, Mtume asema, alisema wallahi nitatoa sadaka, lazima nitoe sadaka. Kwa nini sitoe sadaka? Mali ninayo, mali yangu hii, tena nitatoa sadaka nyingi tu. Yule bwana akatoka kwenda kutafuta kutoa mtu wa kumpa sadaka, akampa sadaka aliokuwa nayo nyingi tu, mpaka asubuhi asikia kwamba kuna mtu alitoa sadaka, sadaka yake kampa mtu mwizi wa kutupia, jambazi kabisa, ndo kampa sadaka yake tu. Yule bwana akasikia zile habari tu, ajua tu kumbe ile sadaka amempa mwizi mimi tu. Alihangaika, akishinda kumbe ni mwizi. Amwambia Allahumma lakal hamdu ala sarik, Mwenyezi Mungu zako sifa njema wewe kwa sadaka kumpa mwizi, lakini nitatoa sadaka tena. Yule bwana akatoka tena mara ya pili, Nampa mwanamke malaya, hana kinachompitisha, zani ya mzinifu. Ajua kule kampa mwanamke kwamba huyu ni mke ambaye ana mume, anataka asaidiwe, anataka nini, ampa sadaka ile. Mpaka asubuhi, jamani, kuna bwana mmoja kampa sadaka ile malaya, anatumia ovyo ovyo, mali kapata tu. Asema bwana, Allahumma laka alhamdu ala zania, lakini nitatoa sadaka mpaka Mungu ataikubali. Kakusudia atoe sadaka yake kabuli kabisa, eh? Basi akatoa sadaka, akatoka akahangaika hangaika, sadaka akatoa mpaka asubuhi, asema kuna bwana mmoja bado na sadaka kwa watu wanyonge, ampa mtu tajiri. Yule alipo si tajiri, ana mali wala ana shida na yule bwana tu. Na bwana akahema, akiangalia sehemu yake ya mali nyingi kaitoa sasa. Ya Allah tu, haya Mungu nitakubaliwa kweli hapa eh? Basi yule bwana akajiwa singizini, akaambiwa usinyongeke kwa kumpa sadaka yako mtu mwizi, usinyongeke kwa kumpa sadaka yako mtu zania, usinyongeke kwa kumpa sadaka yako mtu tajiri. Allah atakulipa malipo. Mungu kakulipa, usinyongeke. Muda kwa umetoa kwa 100 anayetumia ni mawazo, lakini wewe watoa kwa ajili ya Allah, Mungu atakulipa. Kisha akaambiwa, ama sadaka yako ambayo ulimpa mtu mwizi imekuwa ni sababu ya yule mtu mwizi, pesa uliyompa ameanzisha mradi. Kwa ile sadaka uliyompa amejikinga na mambo machafu, wizi wake kauacha. Mwingine aiba kwa shida dhiki tu na shida kaacha ule. Kwa kumpa sadaka yako imesaidia yule kuacha jambo lile, Mungu amekulipa kwa ile. Ndio wala sio eh?
Tajiri naye.
Ama wewe mzinifu, asema kwa kule kumpa sadaka yako yule mama imekuwa ni sababu ya kujidhalilisha mbele za watu, na yeye kafungua kijibao chake kijiji chake, naye afanya kijimradi naye kwa kuombaomba pesa, na watu wanampa pesa, wanampa masharti, hampi pesa mpaka afanye naye uchafu. Kutokana na pesa uliyompa kafanya jambo la kumsaidia, hafanyi tena uchafu, ameacha. Tumeelewana sisi? Ama kwa huyu tajiri huyu tajiri alikuwa hana kawaida ya kutoa sadaka, hana kawaida kabisa. Kwa sababu gani? Kwa siri gani? Kama yule tajiri angekuwa ni mtoaji, ile mali angekataa, angesema haitafuta mtu mwingine. Na ile vile kawaida yake nyumba afisi yaingiza mburuto, aitoa mburuzo, huyu ndo akaichukua. Nyumba afisi toka ile imeingiza haitoi. Sasa kwa kule kumpa kwako wewe ile sadaka amepata mazingatio na yeye ameanza kutoa nini? Sadaka. Kwa hiyo usisononeke, sadaka yako imefanyaje? Imekubaliwa. Basi bwana moyo wake ukawa safi, akaona kwamba kafanya nini? Kukubaliwa sadaka yake. Naelewana sio? Tuelewana jamani? Na miongoni mwa faida za sadaka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba kila mmoja atakwenda nufaika na sadaka yake ambayo ameitoa. Mtume asema kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi, kila mtu atakuwa katika kivuli cha sadaka yake, hata yuqda baina nnas, mpaka imalizike watu hukumu, yule kenda peponi, yule kenda motoni. Uko kwenye sadaka yako. Kulikuwa na bwana mmoja tabi'i aitwa Abu Marthad, twamjua habari zake. Tabi si katika sahaba aitwa Abu Marthad.
Hata siku moja haimpiti atatoa sadaka, hata kama ni ndogo, hata siku moja. Imepokewa kutoka kwa Yazid bin Abi Habib, kapokea kutoka kwa huyo Marthad bin Abi Abdullah Al-Bazali, asema kwamba alikuwa bwana huyu ndio mtu wa kwanza katika nchi ya Misri ambaye asubuhi anatoka mapema enda mpaka msikitini. Asema sijamwonapo mtu huyo ila akiingia msikitini mifuko yake imejaa ima pesa au kashika vitu vya kutoa, ima pesa au vitu. Akiingia msikitini atafuta mtu akumpa nini? Kumpa sadaka yake, mikate, ngano. Asema siku moja nilimwona amebeba vitunguu maji, beba vitunguu maji, vingine kwenye mfukoni, vingine kwenye mfuko.
Naam.
Huyu bwana akamwambia yule bwana, ya Abal Khair, na alikuwa akiitwa Abul Khair, ni mtu wa kheri, jina likambana Abul Khair, Abul Khair. Ya Abal Khair, ya Abal Khair, hivi vitunguu vitanuka, vitaharibu nguo yako. Amwambia, ya ibna Abi Habib, hakika mimi hivi leo sikupata kitu cha kutoa, kwa nimebeba hivi nikavitoa sadaka. Angalia watu hawa, hana cha kutoa, ametoa vitunguu maji, enda akavitoa. Kwa nini? Asema yeye, mimi nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, nilimsikia masahaba wakisema kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, dhillul mu'mini yawmal qiyama sadaqatuhu, kivuli cha muumini siku ya Kiyama ni sadaka yake. Kwa mimi sitaki hata siku moja inipite ila niwe nimefanya nini? Nimetoa sadaka. Tumeelewana sisi? Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa wa tawalla, amekunja uso Mtume wa Mwenyezi Mungu na amepanyongo, aikalaa wajahu watawalla au a'rada, amepanyongo liajli an jaahu al-a'ma, kwa ajili ya kumjia yeye kipofu. Na nani? Abdullah ibn Ummi Maktum. Abasa watawalla, amekunja uso Mtume wa Mwenyezi Mungu na amepanyongo, anjaahu al-a'ma, kwa vile kumjia yeye kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, ni lipi lilokujuza wewe Muhammad, huenda yeye akajitoharisha na dhambi. Au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra, au akaidhika kukamfaa yeye waadhi. Amma man istaghna, basi ama mwenye kutoshelezeka na mali, man istaghna bil mali, mwenye kutoshelezeka na mali akaacha imani, fa anta lahu tasadda, basi wewe unamwelekea, ndio unamwelekea kabisa kumlingania. Wama alaika alla yazakka, na wala hapana ubaya juu lako wewe kutojitoharisha na dhambi. Awe muumini asiwe muumini, wala Muhammad hurufu kwa lolote lile. Wa amma man jaaka yasaa, na ama mwenye kukujilia aliyakuwa anafanya haraka, wa huwa yakhsha Allaha, na aliyakuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu, fa anta anhu talaha, basi wewe kwake yeye wajitia shughuli, sio kwamba uko bize. Mungu atunusuru. Hata walimu pia kwamba wewe mwanafunzi.
Kio msikilize wasemaje? Lakini vile vile pia shekhe wa taalimu katahadharisha wanafunzi kumfuata mwalimu wakati ambao katulia. Sio mwalimu uko bize wewe ufuata, teke mwalimu katulia, haya kamuuliza mshikili wako. Hata nyumbani kwake pia uingie wakati ambao ametulia, na ukifika ubao ubaki nje, kidogo watulia nje mpaka atoke. So angalia lango, umeelewana sijui? Uchunge walimu wakati wa kwenda kwa mwalimu kwamba au ukifika mwalimu amejipumzisha, ukifika wakati huu mwalimu au mwalimu uko busy, swali lako ngoja mwalimu katulia. Lakini atakapokuwa mwanafunzi kaja, mwalimu umhudumie mwanafunzi kwa kumwangalia mushkili wake, sawa. Wa amma man jaaka yasaa, na ama mwenye kukujilia aliyekuwa anafanya haraka, wa huwa yakhsha Allaha, na aliyekuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu, fa anta anhu talaha, basi wewe kwake yeye wajitia shughuli. Kalla ay la nafalu dhalik mithla dhalika, tusifanye kama hivyo. La nafalu mithla dhalika, tusifanye kama hilo. Innaha tadhkira, hakika sura hii ni waadh, au hakika hizi aya ambazo tumezisoma ni waadh. Faman shaa dhakara, atakaye ataidhika au atakumbuka. Hafidha dhalika fattaadha bihi, atalihifadhi hilo na ataidhika nalo. Fi suhufin mukarrama, yamo katika vitabu vyenye kuheshimika, inda Allah, mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Marfuatin fi samaa, vyenye kutukuka mbinguni, mutahhara, vyenye kutoharishwa, au munazahatun an masi shayatin, vimetakasika na kutiwa chokoro chokoro na mashetani. Umeelewana sio? Biaidi safara, vimo katika mikono ya waandishi, au almalaika, malaika kirami barara, watukufu watenda jema, au mutiina lillahi taala, wenye kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu. Wa humul malaika, nao ni wapi? Ni malaika. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahli al-qutri unfa wa dhakar. Rabbi wafiq, Rabbi faqihna wa wafiqhum lima tartali qawlan wa fi'lan karama, warzuq al-kulla halalan daima wa aqilla atqiya ulama na'adha bil khairi wa nukfa kulla shar. Rabbana aslih lana kulla shu'un wa aqirra birida minka al-uyun wa qul 'anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulul manun. Wa ghafir ustur wa anta akram man satar. Wa salatu llahi taghsha al-Mustafa man ila al-haqi da'ana wal wafa bi kitabin fihi lin-nasi shifa wa ala al-ali al-kirami shurafa wa ala sahbi al-masabih hurar alima sirri wa akhfa mustajib bada wati. Rabbi fahimna uluma Rasulillah wa alil anal